Ikiwa tunaendelea na safari yetu ya Tutakuwa Salama na kwaya ya Ufunuo kutoka katika kanisa la Kiinjili ya Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe, usharika wa Kayanga. Ni matumaini yangu kwamba unakumbuka pale tulipoishia katika toleo lililopita. Na kama hukumbuki, basi nikukumbushe kwamba tuliishia pale waimbaji wakiwa tayari wametinga katika studio. Wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Ni majira ya mawio ambapo safari ya kutoka katika kanisa la Kiinjili ya Kilutheri Tanzania, usharika wa Kigogo kuelekea katika studio ilianza. Wanakwaya wakiwa tayari wamejipanga, huku kila mmoja akiwa na matarajio makubwa ya kuhakikisha sauti yake inasikika katika albamu hii ya Tutakuwa Salama. Kabla ya zoezi la kurekodi kuanza, burudani inashika hatamu. Hapa sio shambani, lakini ukweli ni kwamba kazi ya kurekodi sio rahisi hata kidogo. Unafikiri kuimba ni starehe? Hilo ni jasho, wala hakuna aliyenyeshewa mvua hata mmoja. Katika kurekodi kuna kuchoka, kuna kuchoshwa na wakati mwingine kuchoshana.
Mungu, he Mungu, no, Mungu.
Lakini lengo kuu ni kuhakikisha safari ya Tutakuwa Salama inafikia mwisho mwema, kama maandiko matakatifu yanenavyo kuwa heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Nini tutegemee kutoka katika safari hii?
Jina langu naitwa Ezekiel Malando, ni mwalimu mkuu wa kwaya Ufunuo. Na studio ambayo tumekuwa tukitumika nayo katika kazi hiyo inaitwa Fresta Records, iko hapa Dar es Salaam, na producer tunayefanya naye kazi anaitwa Quillian. Quillian kwa ni producer mzuri. Tunamshukuru Mungu pia amekuwa msaada wetu mkubwa sana. Naamini kazi yetu itakuwa njema kama Mungu anavyotaka. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Gabriel Frederick. Ninatumika katika kwaya ya Ufunuo kama mwimbaji wa sauti ya tatu, lakini pia ni mwalimu msaidizi wa kwaya hii. Kwa ufupi, kazi ni njema na tunatarajia kuona kitu cha utofauti sana, kwa sababu tupo katika mapinduzi makubwa ya kimuziki na tunajitahidi kufanya kitu ambacho kitakuja katika utofauti, na tunaamini, tunataraji kwamba kitakuwa katika ubora ambao umetukuka na Mungu yupo pamoja nasi.
Kama Musa, kama Musa uliwatuma, oh, kwa neema, kwa neema.
Ibrahimu aliondoka akaenda kama Bwana alivyomwagiza, naye Mungu akambariki Ibrahimu katika kila jambo.
Bwana unioshe, unioshe, nami nitakuwa safi. Bwana unioshe, unioshe, nami nitakuwa safi, nitakuwa safi kwa damu.
Bwana anajua njia ya wenye haki, hata kama umekataliwa. Simama imara katika maombi, Mungu anasema amesikia.
Nikipita kwenye shida na matatizo, oh, ananitosha, anatosha Yesu, anatosha Baba, anatosha Yesu, anatosha Baba, Baba anatosha, Baba anatosha Baba.
Mimi ni Merabu Birakashekwa.